Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Global TV tuko hapa msibani nyumbani kwa kina Hawa, ambapo kama unavyofahamu sasa hivi kila mmoja ana majonzi baada ya kusikia taarifa ya msiba huu ambaye dada huyu alikuwa akijipambania kwa maana ya kupambania afya yake mpaka nchini India ambapo umetokea msiba. Tukaona tufike, lakini pia kati ya marafiki zake ambao wako hapa ni pamoja na Supermodel. Habari yako? Pole kwa msiba.
Asante.
Super, labda utuambie taarifa jinsi ambavyo ulipata, lakini pia urafiki wenu na marehemu jinsi ambavyo ulikuwa.
Yaani hapo sijajua umeanzia hapo unaishia, yaani tuanze moja moja. Unanivuruga. Umeuliza swali gani?
Nimeuliza kwanza taarifa ya msiba ulivyopata, lakini pia urafiki wenu na marehemu ulikuwaje?
Nikianzia kwenye taarifa. Taarifa ndo hivyo, nilikuwa nyumbani kwangu, leo ni siku yangu ya kupumzika, nikapigiwa simu kuambiwa taarifa za msiba. Nikapigiwa simu mbili tatu, zikawepo za familia, lakini mpaka unavyoniona hapa nimefika mpaka sasa, ni kiukweli niongee na ukweli ule ambao upo. Siamini kama Carina amekufa, yani naona kama yupo, yani sijui, sina cha kukwambia. Ila yani niko still unbelievable, siamini. Kwa hiyo yani sijui, labda nikimuona, nikiona, I don't know, but yani nipo kwenye situation ya kutokuamini. Kwa sababu kabla Carina hajasafiri,
Ilikuwaje kabla Carina hajasafiri?
nilikuwa busy, nilikuwa na situation zangu kadhaa. Kwa hiyo alinifuata mimi ofisini kwangu Kinondoni, tukiwa na wafanyakazi wangu, na alikuwa vizuri. Yaani mpaka nilimwambia umepona. Mimi nilimwambia umepona, tukataniana na clip tukacheza mziki kidogo ofisini, yani hivyo alikuja na huyu, kuna watu walikuja, yani sijui, sina cha kuongea. Kwa ufupi yani sijui, yani rafiki yangu ameenda, lakini nilikuwa nimeamini kwamba matatizo yake yameshaisha. Kwa hiyo yani sina cha kuongea.
Na jinsi ambavyo ulimuona hapo ofisini alipokuja kukutembelea na ukacheza naye muziki, yeye mwenyewe alikuwa yukoje?
Yuko vizuri, ila toka ananitukana kwamba mimi sitaki kuja huku kukaa naye.
Kwa mtazamo.
Sio kukaa naye, alikuwa anataka nije na mimi na watoto wadogo, nilimwambia anajua, hata familia inajua. Yeye alichokuwa anataka karibu, anataka nije nikae naye. Sasa mimi na watoto wadogo, kwa nikawa namwambia, lakini bado akawa anakataa kwamba hiyo sio excuse. Akaniambia nitakufa mbwa au utalia, lakini mimi nikawa namwambia tuwezi, mbona umepona kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana na alikuwa yuko vizuri. Yaani si nikwambia, yaani yuko vizuri na mwili umeshaanza kurudi, ana nuru, yani proper.
Na ulibahatika labda kuzungumza naye kipindi ambapo yuko India kwa ajili ya matibabu, na kama ulizungumza naye, ulizungumza naye nini na alikuwa anasemaje kuhusiana na afya yake?
Sikubahatika kuzungumza naye too bad, kwa sababu wakati anasafiri kwenda India, mimi nilikuwa na safari ya kwenda mkoani na yeye alikuwa anajua. Kwa hiyo nilimwambia niko na mambo, nikamuelezea situation yangu ambayo mimi na yeye tulikuwa tunaweza kuongea. Nikamwambia nikipoa, nikitulia tutaongea. Akaniambia jitahidi uje nyumbani tuongee na mama, ongea na mimi hata kama mimi sipo kisa, yani hivyo, yani sijafanya, yani sina cha kuongea kaka, ni unanilazimisha.
Pole sana.
Sina cha kuongea yani hapa.
Natamani Supermodel uniambie kitu ambacho kinaacha kama alama kwako kwenye urafiki wenu ambao inawezekana ni wa muda mrefu, ambacho kitakuwa kinakukumbusha mara kwa mara kwamba hawa tulifanya hichi, hawa alikuwa mshikaji wa namna hii. Ni kitu gani ambacho unaweza ukashare na sisi?
Yani Hawa, she was a nice person. Ni rafiki yangu wa muda mrefu, tumeishi maisha mengi. Mimi na Hawa tumeshaishi nyumba moja, nyumbani kwangu. Familia yangu inamjua Hawa, familia yake Inanijua mimi.
Na maisha yalikuwaje?
Sijui mimi kwanza ni Hawa ni rafiki yangu ambaye hatujaita kununiana. Yaani alikuwa ananijua ile sana, yaani ananijua, yaani anajua madhaifu yangu, anajua kila kitu changu. Yaani haiwezi kutokea nikafanya kitu hapa akaniweka ile mazima, yani hivyo. Alafu alikuwa ni mtu wa ajabu, na akikupenda amekupenda. I don't know. Sijui.
Ulivyopata taarifa kwamba yuko India na hii ndio matibabu yake ya mwisho ambayo angeweza kumfanya kuwa strong kabisa, wewe binafsi ulikuwa unapokeaje?
Kaka, sikuwa na wasiwasi. Mimi naamini tumetoboa, ni Hawa kashapona.
Pole sana.
Sijui.
Mpe.
Mimi na Hawa tumeshaishi nyumba moja. Nyumbani kwangu, familia yangu inamjua Hawa, familia yake inanijua mimi.
Na maisha yalikuwaje?
Sijui mimi kwanza ni Hawa ni rafiki yangu ambaye hatujaita kununiana. Yaani alikuwa ananijua ile sana, yaani ananijua, yaani anajua madhaifu yangu, anajua kila kitu changu. Yaani haiwezi kutokea nikafanya kitu hapa akaniweka ile mazima, yani hivyo. Alafu alikuwa ni mtu wa ajabu, na akikupenda amekupenda. I don't know. Sijui.
Ulivyopata taarifa kwamba yuko India na hii ndio matibabu yake ya mwisho ambayo angeweza kumfanya kuwa strong kabisa, wewe binafsi ulikuwa unapokeaje?
Kaka, sikuwa na wasiwasi. Mimi naamini tumetoboa, ni Hawa kashapona.
Pole sana.
Sijui.
Mpe.